Unaweza ukanihadisia namna ulivyokuwa unatumia dawa? Unaweza ukanihadisia kitu gani umekiona, kitu gani hukukiona?
Baada ya kuanza kutumia hii dawa A9, kweli mabadiliko, baadhi ya vitu niliona, sababu mwanzo kifua kilikuwa kinanisumbua sana. Baada ya kuna nini nikaona kweli mwili ni mwepesi.
Sasa hapo sijakuelewa vizuri.
Niliona mwepesi yani kwa maana ya vitu vingine, ila nilivyoenda kupima ikaonekana bado shida ipo. Na kuna nilienda kipimo cha kwanza nafikiri nikakupigia simu, ikaonekana kile kilitoa majibu mazuri.
Kipimo gani ulitumia?
Ni cha walipima vilitoa majibu mawili tofauti, kingine cha ni kama cha hivi ya location, alama kama location ambayo yani sio ya pembe nne kama ilivyo hii. Kingine kilikuwa kama hii ya design hii, sasa sielewi.
Kilicho
Ila nilienda kituo cha afya cha Mission pale Njombe pale.
Njombe. Cha mission pale ni kipi?
Ni cha masista kule uende sekondari au stendi mpya unaingia kidogo ndani. Alafu siku hiyo hiyo pale pale walipima vikawa viwili, kingine kitoa majibu tofauti, kingine tofauti.
Twende taratibu ili na mimi nikuelewe na nielewe unachozungumza.
Ndiyo.
Baada ya kupata wepesi katika mwili, ilikulazimu uende hospitali ya masista kwenda kupima, si ndio?
Ndiyo.
Okay. Kipimo cha kwanza chenye pembe nne. Haya, na kipimo cha pili kiko kama duara
Cha nani hivi
ambacho nakiita Gold.
Nadhani
Itakuwa ni hicho tu. Haya, na ukupiga picha?
Alikataa yule sister, Alikataa.
Walikataa. Okay, sasa kati ya hii cha pembe nne na hichi cha mviringo, kipi kilitoa mstari miwili, kipi kilitoa mstari mmoja?
Cha pembe nne kilitoa mistari miwili. Cha pembe tatu hii cha kama cha design ya mduara kilitoa mstari mmoja.
Mmoja. Okay, tuishie hapo hapo. Cha pembe nne kilitoa mstari miwili, hichi cha raundi kilitoa mstari mmoja. Huo mstari mmoja wa C au wa T?
Ndio hapo sasa sikuwa na utaalamu wote, japokuwa nilitegemea tu kwa yule nani yule wa maabara.
Yule si mtu wa maabara sister yule.
Japo nilitaka kuuliza maswali mengi ili niweze kujua hata nipige picha niweze kutuma nipate mawazo na nini, lakini alinigomea. Siku ya pili nilifuata nikaenda kituo cha pale pale Njombe mjini, kituo cha afya kinaitwa ni cha Idundilanga.
Kinaitwa Dundilanga.
Idundilanga. Idundilanga, eh.
Maana yake nini?
Ah, ni mtaa unaitwa Idundilanga.
Mtaa.
Pale wakapima na cha nani ni cha design hii kikatoa miwili.
Hii cha pembe nne.
Tena pale nikaenda kutana na cha pembe nne.
Na wao hawakuwa na kingine kama kile ile kliniki ya kwanza?
Alibeba kingine tena cha design fulani kama hiyo, ila alisema vina utofauti. Kingine si kina, kwa majibu ya yeye alisema hiki kinapima magonjwa mengi.
Ule uji wake unatoa sukari?
Ah ah. Unajua dawa inatoaje sukari sasa?
Ah, sawa.
Kwa majibu yake akasema hiki nani kinatoaga majibu ya magonjwa mengi. Kwa tujaribu kingine ambacho cha kiwango cha juu nacho kikaonyesha mistari miwili.
Hicho cha kiwango cha juu kikoje?
Ni cha design hivi hivi, ila yeye anasema ni cha kiwango cha juu. Sasa tuna utaalamu mwingine wa kujua. Haya, baadaye nimeenda nikaja mwezi wa ngapi huu nilikuwa nimeumwa, nikaona kama naishiwa nguvu mwili, nikaenda pale hospitali ya rufaa pale Njombe pale.
Aliniuliza, sikutaka kuwa nani kuambia vitu vingine vya nani, wakasema uliwahi nani kuwa kwenye kliniki? Nikamwambia ndio. Wakaenda kupima, wakasema ngoja wapime CD4. Wakapima ndo wakasema tena CD4 ziko chini, maana CD na nini nilikuwa nimeshaacha. Kwa hiyo wakasema hivyo.
Kwa hiyo unarudi Njombe lini? Ni Njombe ni wapi bwana?
Njombe mjini pale.
Unarudi lini?
Pale nilikuwa nategemea nikishafanikiwa niangalie nafanyaje, narudi muda wowote, maana nimefika kwa shemeji yangu.
Ah, kwa shemeji. Okay.
Hata hivi nilikuwa nafikiria kama itakuwa pana nani ya muda kidogo, ningeweza kuongea na mamangu mdogo yuko hapa Kagera hapa kituo cha mwendokasi hapa, kuna nyumba babu yangu alijengaga pale upande wa mama.
Ah, wewe sio mgonjwa, maana ndio maana unashangaa, lakini kwa sababu nimebahatika kutembea mikoa fulani hivi sikulaumu wala silaumu mfumo. Tatizo liko kwenye mfumo, lakini sasa sisi watu wa chini hatuna namna ya kusema tukasikika. Lakini mimi sikutambui kama mgonjwa positive kwa sababu kipimo chako hadi sasa mstari ni mmoja. Kwa hiyo cha kufanya na kupeleka kwenye uangalizi wa miezi 3.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utatumia dawa mara moja kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 ndio sasa tutajua yes au no.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi sikutambui, ila tunakutizamia. Ushauri wangu, Chamin T saa 1, 49 saa 2, 45 saa 3.
Sawa sawa.
Mpaka kesho tena hivyo hivyo. Hii transit miezi 3. Sasa baada ya miezi 3 tukutane tena tupime.
Sawa sawa.
Tuombe Mungu iwe hivyo. Kwa hiyo